Ming Jingyang, afisa kutoka kitengo cha usalama nchini China, alihamia katika jiji la New York nchini Marekani, ambapo aliunda genge kubwa la wizi wa magari. Genge hilo lilitajwa kama genge kubwa zaidi la wizi wa magari kuwahi kutokea katika historia ya Marekani. Jamaa hawa walijikita katika wizi wa magari ya kifahari, na Yang pamoja na genge lake waliiba maelfu ya magari ya kifahari bila ya polisi kupata chochote. Kiufupi ni kwamba magari hayo baada ya kuibiwa yalitoweka na hakuna kilichobakia hata kidogo kinachoweza kuwafanya polisi kubaini hata chembe ya wapi yaliko. Sasa ni wapi magari hayo yalienda? Ni nini kilimfanya Yang kutoka China kwenda Marekani? Na ni kwa nini afisa usalama kutoka China aliamua kwenda kuiba magari jijini New York? Endelea kutazama video hii hadi mwisho kupata majibu ya maswali yote. Jiji la New York bado linatajwa kama jiji kubwa zaidi duniani, na kutokana na ripoti mbalimbali, jiji hili linatajwa kama jiji la kifahari zaidi duniani. Jiji hili ndilo lenye idadi kubwa ya matajiri duniani, ambapo wanamiliki vitu vingi vya thamani ikiwemo magari mengi ya kifahari, na pia jiji hili ndilo linaloongozwa kuwa na magari ya bei ghali zaidi katika taifa la Marekani. Mnamo mwaka 1999 kulitokea wimbi kubwa la wizi wa magari katika jiji la New York. Imagine tu, magari ya kifahari 48 yaliibiwa ndani ya kipindi cha mwezi mmoja na nusu pekee. Hii inakupa picha halisi namna wizi wa magari ulikuwa ni mkubwa. Sasa si tu magari yalikuwa yakiibwa na pengine kupatikana, haikuwa hivyo bwana. Ni kwamba magari hayo yalitoweka kabisa katika uso wa Marekani ndani ya sekunde chache tu baada ya kuibiwa. Matukio haya ya wizi yalikuwa ya kimya kimya na utulivu, lakini pia yenye kufanywa kwa kutumia muda mfupi sana. Yaani mwizi alikuwa anafungua mlango wa gari kwa utulivu, analiwasha gari, anaingilia mfumo wa mawasiliano na ulinzi wa gari na kisha anatokomea. Genge hili lilikuwa halina eneo maalum la kufanya matukio yake katika jiji hili. Walikuwa wakiiba magari katika kumbi kubwa, katika parking kubwa za magari na kila kona ya jiji la New York. Jambo la kushangaza ni kuwa magari yote haya yakishaibiwa hayaonekani tena. Mara nyingi wezi wa magari tumekuwa tukiona wamekuwa wakichukua vitu vya thamani na kisha kutelekeza magari hayo maeneo mbalimbali, lakini kwa Yang na genge lake haikuwa hivyo bwana. Magari yaliyokuwa yakiibwa na genge lake yalitoweka kabisa na polisi hawakuweza kupata fununu za kuwawezesha kuyapata magari hayo. Sasa ni kitu gani ambacho wezi hawa walikuwa wakifanya na magari haya baada ya kuyaiba? Walikuwa wakipeleka wapi? Maswali haya yaliwachanganya na kuwaumiza vichwa polisi na kuwafanya kuamini ya kuwa pengine magari hayo yalikuwa yakisafirishwa kwenda nje ya nchi. Na sehemu pekee iliyokuwa na uwezo wa kusafirisha magari mengi kama haya, walioiwaza ya kwanza kabisa ilikuwa ni bandari iliyokuwa New York. Mara moja, timu ya askari kutoka New York, hasa kutoka katika kitengo cha uchunguzi wa wizi wa magari, walielekea katika bandari hiyo ambapo walifanya uchunguzi wa kina, na isivyo bahati hawakubaini jambo lolote la mashaka linalohusisha wizi wa magari. Kwa wakati huo, polisi pamoja na vyombo vingine vya usalama jijini New York waliendelea kuchanganyikiwa kabisa, kwa kuwa walikuwa hawafahamu ni kipi kilichokuwa kinaendelea na ni nani aliyekuwa anahusika na yote haya. Kwa akili ya kawaida waliwaza pengine alikuwa ni raia wa Marekani, lakini ukweli ni kwamba mhusika wa matukio yote haya hakuwa hata raia wa Marekani. Mtu huyu alikuwa ni Ming Jingyang. Ming Jingyang alikuwa ni afisa wa zamani wa jeshi la China Na mtu pekee aliyekuwa anahusika na wizi wa maelfu ya magari kutoka New York ambayo yalimfanya kuingiza kiasi cha dola milioni 40 ambazo kwa sasa ni sawa na dola milioni 75 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 190 na milioni 185 kwa pesa za Tanzania. Swali ni je, aliwezaje kufanya yote haya? Sasa ili kupata majibu juu ya hili, ngoja kwanza tumfahamu Min Jing-Yang ni nani. Min Jing-Yang alikuwa ni afisa usalama kutoka katika jeshi la China, ambapo alifukuzwa kutokana na sababu mbalimbali mwaka 1990. Baada ya kufukuzwa jeshini, alihamia katika jiji la Shanghai, jiji tajiri nchini China na lenye mabilionea wengi na lililokuwa na mahitaji makubwa ya magari ya kifahari. Licha ya mahitaji ya magari hayo ya kifahari, lakini yalikuwa hayapatikani kwa wingi nchini China. Sasa hapa mwamba Yang aliona fursa anayoweza kuitumia na akapiga mpunga mrefu. Jambo la kwanza alilolifanya Yang, alikutana na magenge ya kihalifu yaliyopo katika jiji la Shanghai na alimpanga mmoja wa viongozi wa magenge hayo juu ya dili la kibiashara aliloliona na namna wanavyoweza kutengeneza pesa nyingi. Yang alimweleza kiongozi huyo ya kuwa alikuwa akifanya kazi kama afisa usalama jeshini na ana uzoefu mkubwa wa kusafirisha bidhaa za kihalifu na pia anafahamu namna gani vyombo vya usalama vinavyopambana na matukio hayo. Kupitia maelezo yake, aliweza kumshawishi kiongozi yule kuwa anaweza kumletea magari kutoka nje ya nchi na kisha kiongozi huyo anaweza kuyauza nchini China kupitia mtandao wake aliokuwa nao na kupata faida kibao. Kiongozi huyo alipenda sana wazo la Yang kwa kuwa alifahamu ya kuwa magari nchini China ni ghali, hivyo anaweza kupata gari la thamani kutoka nje ya nchi lenye gharama pengine dola 100,000 na kisha alikuwa na uwezo wa kuliuza nchini China kwa dola hadi 200,000. Hivyo kwa ufupi ni kwamba aliona ni biashara iliyokuwa na faida kubwa. Yang alikubaliana na kiongozi huyo ya kwamba watagawana faida ya 60%. Sasa baada ya mazungumzo kwa siku kadhaa, bosi wa genge hilo alimpatia Yang dola 500,000 ili aweze kuunda genge lake na kuanza mara moja kutekeleza dili hilo katika jiji ambalo magari hayo yanapatikana, jiji la New York. Hapa ndipo utakapoweza kuona namna ambavyo jamaa alikuwa na uwezo mkubwa wa kushawishi na kuaminika. Yaani imagine tu umweleze mtu wazo la biashara kisha akupe zaidi ya mabilioni ili ukalitekeleze na amini ya kwamba utafanikiwa. Sio jambo dogo hata kidogo. Min Jing-Yang alifahamu ya kuwa New York itakuwa ni sehemu sahihi kwake ambapo ataweza kupata kila aina ya magari alikuwa akihitaji. Idadi ya magari ya kifahari katika jiji la New York ni mengi kutokana na kuwepo kwa idadi kubwa ya watu wenye mpunga mrefu. Yang alichukua kiasi kile cha dola 500,000 alichopewa na kisha kusafiri kuelekea New York kuanza kutekeleza mpango wake. Tangu mwanzoni kabisa, Yang alianza kutumia mbinu zake za kijeshi alizokuwa amejifunza wakati akiwa jeshini. Aliingia Marekani akitumia kitambulisho feki na akatumia jina la Kenny na sio jina lake halisi. Baada ya kuingia Marekani, alijifanya ni mhamiaji mwenye kupambana kweli kweli. Lengo lake la kwanza lilikuwa ni kujichanganya katika jamii ya Marekani. Alitaka watu wahisi ya kuwa alikuwa mtu wa kawaida kabisa. Alikuwa akiendesha gari ya zamani aina ya Nissan na hakutaka kuonekana kuwa mtu tajiri na mwenye hela. Mwanzoni kabisa, Yang alimleta jamaa mmoja kutoka China ili kumsaidia katika mpango wake. Bwana huyo alifahamika kama Poe Chao. Kazi ya kwanza kabisa ambao Yang pamoja na Chao walipaswa kufanya ilikuwa ni kununua godown ambalo watalitumia kuhifadhi magari watakayoyaiba kabla ya kusafirisha kwenda nchini China. Lakini godown hilo linapaswa kuwa na viwango kadhaa. Kwanza kabisa, linapaswa kuwa mbali na kituo chochote cha polisi, na pili, linapaswa kuwa eneo lenye utulivu lisilokuwa na uhalifu wala changamoto zozote, yaani kwa ufupi, Eneo ambalo polisi ama vyombo vya usalama ni nadra sana kutembelea. Yaani eneo ambalo halitaweza kutiliwa mashaka kwa namna yoyote ile. Lakini uhalisia ni kuwa eneo hilo ni ngumu kupatikana katika jiji la New York kutokana na kuwa jiji hilo linafahamika kwa kuwa na idadi kubwa ya matukio mengi ya kihalifu. Baada ya wiki kadhaa za utafiti, Yang na Chao walifanikiwa kupata godown sahihi na walitaka mara moja kulikodi. Mara moja wakatengeneza kampuni feki, na sababu ya kutengeneza kampuni feki ni kuwa endapo uchunguzi ukafanyika kuhusu kampuni hiyo, basi Yang hawezi kufikiwa. Yang alijitahidi kujiweka mbali kabisa ili endapo mambo yakibadilika na kuwa mabaya baadaye, basi awe katika eneo na mikono salama. Sasa ili kuanza kutekeleza mpango wake, Yang alihitaji kuwa na timu itakayomsaidia kutekeleza mambo mbalimbali. Aliwaajiri raia wa China kufanya naye kazi na alizungukwa na raia wa China pekee kwa kuwa ndio watu pekee ambao aliweza kuwaamini. Kitu cha kwanza walichokifanya katika godown hilo ni kwamba walilifanya lionekane kama sehemu ya kuhifadhia vyakula. Walinunua maboksi mengi ya vyakula na kuyajaza mwanzoni kabisa, na endapo mtu akiangalia ndani angewaza ya kuwa godown hilo linamilikiwa na kampuni ya vyakula. Vyakula vingi walivyovinunua ni vyakula ambavyo ni ngumu kuharibika kwa haraka, na vingine waliviweka katika friji kwa kipindi kirefu. Kisha walifunga mfumo wa kamera za CCTV kila kona ya godown hilo na kufanya kila kona mtaa huo kuwa ndani ya uangalizi wao. Baada ya kukamilika kazi hiyo ya kwanza, Yang pamoja na genge lake sasa walikuwa tayari kwa ajili ya hatua inayofuata, hatua ya kuiba magari. Hata hivyo, Yang hakuwa na uzoefu wowote wa kuiba magari na hivyo hakutaka kabisa kuingia na kufanya mwenyewe kazi hiyo. Hivyo idea ikawa ni kumtafuta mtu ambaye alikuwa na uzoefu katika wizi wa magari na kisha kumshawishi afanye naye kazi. Ili kufanikisha hilo, Yang alianza kutembelea gereji mbalimbali za magari pamoja na maeneo ya minada mikubwa ya magari katika jiji la New York, ambapo alikutana na watu wengi. Na baada ya kutafuta kwa muda mrefu, hatimaye alifanikiwa kumpata mtu ambaye alikuwa akimtafuta. Mtu huyu alifahamika kama Dean. Dean alikuwa ni mbobezi katika wizi wa magari. Yang alifanikiwa kumfahamu Dean katika mnada wa magari chakavu, ambapo Yang alimwambia Dean ya kuwa anataka amfanyie kazi na aongoze mpango wake wa wizi wa magari. Hapa ikiwa na maana ya kuwa Dean atakuwa mhusika wa wizi wa magari, aidha kwa kuiba magari yeye mwenyewe ama kuajiri mtu na kufanya kazi pamoja. Kutokana na uzoefu wake katika biashara hiyo, Dean alikuwa akiwafahamu wezi wengi hatari wa magari atakaoweza kufanya nao kazi. Mpango ulikuwa ya kwamba Yang yeye alikuwa anamlipa Dean na Dean ndiye atakayedili na wezi wa magari. Hapa Yang alitaka kujiweka mbali na wizi huo kwa kila namna endapo mambo yataharibika hapo baadaye. Kwa maana hiyo, mtu pekee anayemfahamu Yang anakuwa ni Dean. Hivyo hata wezi wengine watahisi bosi wa mpango huo ni Dean, bila ya kujua Yang ndiye mastermind mwenyewe. Yang alitaka kujiweka kama kivuli na mtu asiyejulikana, huku akifanya biashara ya wizi wa magari kupitia kwa Dean. Dean alikuwa na rafiki kwenye wizi wa magari aliyefahamika kama Mario Lopez, aliyekuwa akimwamini sana. Jamaa huyo alikuwa ni mbobezi zaidi katika wizi wa magari kuliko hata Dean mwenyewe. Kwa hiyo mtu wa kwanza kuja katika kichwa cha Dean baada ya kupata dili kutoka kwa Yang alikuwa ni bwana mmoja aliyefahamika kama Mario. Mara moja Dean alienda kwa Mario na kumwambia kuwa anafanya kazi na mtu ambaye yuko tayari kununua kila aina ya gari watakayoiba. Ofa hiyo ni moja ya ofa bora kabisa kwa mwizi yoyote wa magari, kwa kuwa moja ya mtihani mkubwa waliokuwa nao baada ya kuiba gari ni namna gani wanaweza kulitokomeza lisipatikane hadi watakapopata mteja. Na sasa kama wamefanikiwa kumpata mnunuzi mapema kabla ya kuiba, hivyo operation yao itakuwa ni rahisi kabisa. Basi Dean akakubaliana na Mario kwenye hilo. Lakini pia Mario hakuwa yeye ndiye anaenda kuiba magari mwenyewe. Alichokuwa akikifanya ni kuwa yeye alikuwa akiingia kwenye gari ambalo anataka kuiba, kisha analifungua na kuingia kwenye mfumo wa ulinzi wa gari na kubadilisha Kisha mtu mwingine ndiye aliiba gari hilo na kulipeleka katika sehemu ya siri. Sasa hapa tuna idadi ya watu ambao wanafanikisha jambo moja licha ya kuwa kila mmoja anamfanyia kazi mtu wake. Hapa ni kuwa Yeng ndiye aliyekuwa na deal na Dean pekee, na Dean ndiye aliyekuwa akidili na Mario ambaye alikuwa akiandaa magari kwa ajili ya wizi na kisha kuwaagiza kikundi cha wezi kuchukua magari hayo kuyapeleka sehemu nyingine. Baada ya magari hayo kuibiwa, Yeng yeye alikuwa akiongoza godown na kuandaa magari kwa ajili ya kusafirisha kwenda nchini China. Wafanyakazi wote katika godown hilo walikuwa ni Wachina pekee, watu ambao Yeng alikuwa akiwaamini kwa 100%. Kutokana na hayo, Yeng aliweza kujiweka salama na msafi na kuwa mbali kabisa na biashara hiyo ya wizi. Mipango yote hiyo ilimfanya Yeng kutokufahamika na mtu yoyote zaidi ya wasaidizi wake wa karibu. Baada ya mipango yote kuwa katika mstari, sasa Yeng alimpa oda Dean kuanza kutekeleza mpango huo wa wizi wa magari, na alimweleza kujikita zaidi na aina fulani ya magari. Alimweleza ya kwamba anapaswa kuiba magari ya kifahari pekee. Mara moja Dean akapasisha na kumpa maagizo Mario ambaye alianza kuendesha mtandao wake wa wizi. Alikuwa akitarget maeneo ambayo watu matajiri walikuwa wakipatikana kama vile kumbi za kifahari, maeneo ya makazi yenye nyumba za kifahari na mara nyingine katika maeneo ya parking, yaani maegesho ya magari. Mchakato mzima wa wizi ulikuwa ukitegemea ujuzi na uwezo wa Mario. Jamaa huyu alikuwa na kipaji kweli kweli. Alikuwa na uwezo wa kuiba aina yoyote ya gari popote na muda wowote aliyotaka. Baada ya gari linalopaswa kuibiwa kufahamika, Mario alikuwa anaenda karibu na gari hilo na kisha kuvunja kioo na kuingia ndani ya gari kupitia dirisha badala ya kuvunja lock ya gari. Lengo la kufanya hivyo ni kwa sababu ya kwamba kama lock ya gari itavunjika, kompyuta ya gari itazima na hivyo gari itashindwa kuwaka. Moja ya uwezo mkubwa aliokuwa nao Mario ni kutumia kompyuta kubadili na kuingilia mfumo wa usalama wa gari. Mara moja akishaingia ndani ya gari, alikuwa akiunganisha kompyuta yake na ile ya gari husika, kisha kuingilia mfumo na kuwezesha kuwasha gari kupitia funguo ya kawaida. Mario alikuwa amebobea sana katika eneo hili kiasi cha kuyafanya yote haya kwa muda usiozidi dakika moja. Baada ya kuzima mfumo wa usalama wa gari, alikuwa anamwagiza mmoja wa vijana wake kwenda kuchukua gari hilo na kulipeleka sehemu salama. Baada ya hapo, walikuwa wakipeleka magari hayo kwenye moja ya parking iliyoko kwenye mtaa wa matajiri, ambapo yamepakiwa magari mengi ya kifahari kiasi cha kwamba gari lililoibiwa haliwezi kutiliwa mashaka. Kwa nini walikuwa wakifanya hivyo? Hii ni kwa sababu magari ya kifahari ni ya gharama kubwa. Hivyo mara zote hufungwa vifaa vya kufuatilia sehemu, yani GPS tracking devices. Na kwa kuwa Yeng alikuwa anatambua yote hayo, aliwaagiza wezi kupeleka magari yaliyoibiwa kwenye maeneo hayo, kisha kuyafanyia ukaguzi wa kielektroniki na kuondoa vifaa vyovyote vya GPS na kuviharibu. Kwa kufanya hivyo ni kwamba baada ya kugundua na kuondoa kifaa cha GPS katika gari na kukiharibu, ni ngumu gari hiyo kutambulika ilipo, hata pale ambapo mmiliki wa gari hiyo atakapoamua kuifuatilia. Katika hali hii, wezi walikuwa wakipaki magari hayo katika parking mbalimbali za magari ya kifahari na kuyaacha hapo kwa siku mbili, na hivyo kama gari litakaa katika parking kwa siku mbili, inamaanisha kuwa na hawajui mahali lilipo. Baada ya muda huo, mwizi anarudi katika parking na kulichukua gari, na hapo ana uhakika ya kuwa hakuna mtu yeyote anayemfuatilia. Haya yote yalikuwa ni maelekezo ya Yeng. Yaani kiufupi, huyu jamaa alikuwa na akili nyingi kweli kweli. Inaonyesha kuwa uzoefu wake kama afisa usalama ulimsaidia sana katika operation hiyo, na hicho ndicho ambacho kitakachothibitishwa katika story hii. Wewe cha kufanya, endelea kuongeza popcorn tu, maana shughuli bado ni pevu. Dean alikuwa akimwagiza Mario awaeleze vijana wake ya kuwa magari walioiba wayapeleke na kuwapaki maeneo ambayo ni nyumba 3 ama 4 karibu na godown lake.
Yaani hakutaka mtu yeyote mwingine kujua eneo ambalo godown hilo linapatikana. Kiufupi, hakuna mtu yeyote alikuwa akifahamu kuhusu godown hilo zaidi ya Dean pamoja na rafiki yake Mario, walikuwa wanahusika kuwasimamia wezi hao. Baada ya mwizi kupaki gari umbali kadhaa kutoka lilipo godown, Dean alikuwa anaenda na kuchukua gari hilo hadi katika godown, lakini Yang bado alikuwa na kazi moja ya mwisho, kujihakikishia ya kuwa polisi hawafuatilii magari hayo. Alimwagiza Dean kuendesha gari kama anazunguka godown hilo. Hivyo kama kuna gari yoyote inayoenda mwelekeo huo huo, inamaanisha ya kuwa walikuwa wakifuatiliwa. Na ukaguzi na ulinzi wa eneo hilo ulikuwa ukifanywa katika njia mbili. Njia ya kwanza ni kupitia kamera za CCTV zilizokuwa zimefungwa kila kona ya jengo hilo. Kamera hizo walizitumia kukagua mitaa hiyo endapo kuna gari lolote linalomfuatilia Dean. Njia ya pili ilikuwa ni kupitia gari iliyokuwa ikizunguka eneo kubwa na kutoa taarifa endapo polisi wataonekana. Gari hiyo alikuwa akiendesha Chao. Mdau wa kwanza kabisa alianza naye Bwana Yang. Sasa baada ya Yang kuona ya kuwa hali ni shwari na salama, alitoa maelekezo gari hiyo kuingizwa ndani ya godown. Yang alichukua tahadhari zote za kiusalama kuhakikisha ya kuwa kila kitu kilikuwa kinaenda kama ilivyopangwa. Sasa baada ya gari kuingizwa katika godown, wafanyakazi wa Kichina waliokuwa ndani ndio walikuwa wanahusika na kazi yao ilikuwa sio ndogo bwana. Raia hawa kazi yao ilikuwa ni kuliandaa gari kwa ajili ya kusafirishwa. Yang alitaka magari hayo yafike China yakiwa na hali nzuri kabisa, yaani kama vile ndio ametoka kwenye showroom hivi. Timu yake wa China ilikuwa ikikagua magari hayo na kurekebisha kila kitu kilichoonekana kinahitaji marekebisho. Walirekebisha milango, walitengeneza funguo mpya pamoja na kuweka mfumo mpya wa kompyuta. Baada ya Wachina hawa kumaliza kufanya kazi kwenye gari lolote ambalo lilikuwa linafika katika godown hilo na gari hilo kuonekana kama jipya kabisa, sasa ni muda wa kulisafirisha kwenda nchini China. Walikuwa wakiyapakia magari hayo katika kontena ambazo walinunua na kutengeneza ushahidi wa vibali feki ya kwamba kilichomo ndani ya kontena ni vyakula, na walihakikisha ya kwamba uzito wa vyakula uliopo katika vibali unaendana na uzito wa magari yaliyokuwa katika makontena hayo. Kazi yao ilikuwa na mikakati iliyonyoka ili kuondoa mashaka yoyote sehemu yoyote wanayokwenda. Baada ya kontena kuondoka katika godown, unadhani kontena linaenda moja kwa moja bandarini? Hapana. Kwa sababu Yang alifahamu ya kuwa kutokana na wizi uliokuwa ukiendelea, polisi wangeweza kufanya ukaguzi wa makontena yaliyokuwa yakiwasili bandarini kwa ajili ya kusafirishwa. Hivyo Yang aliwaagiza timu yake kusafirisha magari hayo kupitia bandari ya mbali. Walikuwa wakisafirisha kontena hizo hadi New Jersey, jimbo ambalo linapakana na New York, ambapo kontena lilikuwa likiwekwa kwenye treni inayosafiri nchi nzima hadi inapofika katika jimbo la California. Jimbo hili linapatikana upande wa pili wa Marekani, sehemu ya mbali kabisa kutoka New York. Yang hakufanya haya yote ili kuwakimbia polisi pekee. Hapana. Bandari ya California ilikuwa ni bandari iliyo karibu zaidi na China kutokana na kuwa ipo upande wa magharibi wa Marekani. Kwa hiyo Bwana Yang hapa aliua ndege wawili kwa jiwe moja. Katika bandari ya California, kontena lilikuwa linaingizwa kwenye meli kama kontena la kawaida la vyakula, lakini bado kulikuwa na kizingiti kingine kilichohitaji ulinzi. Meli iliyobeba kontena hizo ilikuwa haielekei moja kwa moja hadi China. Meli hiyo ilikuwa inaelekea mwelekeo mwingine, hivyo walihitaji meli nyingine na kisha kushusha kontena hilo kwa siri na kulipakia kwenye meli nyingine inayoelekea China moja kwa moja. Na wamiliki wa meli nyingine hiyo ya pili walikuwa wanafahamu kitu halisi kilichokuwa ndani ya makontena hayo, na pia walikuwa na taarifa zote za magari yaliyokuwa ndani ya kontena. Kutokana na haya, Yang aliweza kuendesha biashara yake kwa miaka mingi, na ndani ya kipindi cha miaka 5 Yang pamoja na wenzake walifanikiwa kuiba maelfu ya magari kutoka New York, na polisi pamoja na vyombo vya usalama vilibaki mdomo wazi kwa kuwa hawakuweza kuwakamata ama kupata ushahidi wowote utakaoweza kuwafikisha kwa genge la Yang. Licha ya idadi kubwa ya magari yaliyoibwa na mamilioni ya fedha ambazo Yang aliingiza kutokana na operesheni yake, uhitaji wa magari hayo kutoka nchini China uliendelea kwa kasi kiasi cha kumzidi Yang uwezo wake wa kuiba magari mengi zaidi. Sasa ili kukuza kiwango cha usafirishaji wa magari, walianza kuwa target wauzaji wa magari, ambapo waliweza kuiba magari mengi zaidi kwa wakati mmoja. Yang alimwagiza Dean na rafiki yake Mario kujikita zaidi kuiba kwa wauzaji wa magari. Mario mara moja alianza kutekeleza mpango huo na hatimaye alienda katika moja ya eneo ambalo linauza magari ya kifahari jijini New York na kujifanya kama mnunuzi anayetaka kujaribu gari ili aweze kununua. Wakati akiongea na muuzaji, aligundua sehemu ambayo anahifadhi funguo za magari. Ilikuwa ni boksi fulani hivi la chuma lililokuwa limewekwa ukutani katika ofisi ya meneja. Siku kadhaa baadaye, Mario alirudi katika eneo lile usiku wa manane, wakati ambapo wauzaji wale walikuwa wamefunga ofisi. Alifanikiwa kuingia ndani kwa kuvunja mlango na kwenda moja kwa moja katika ofisi ya meneja kwenye kale kaboksi alikokuwa amekaona kamehifadhi funguo za magari. Alichukua funguo zote zilizokuwa pale, ambapo zote zilikuwa ni funguo za magari ya kifahari. Na wakati huo rafiki zake walikuwa nje ya eneo hilo wakisubiri signal tu kutoka kwa mwamba. Muda mfupi Mario aliwapa ishara na wenzake 7 waliingia ndani ya showroom na aliwapa kila mmoja funguo. Hivyo kila mtu akachukua gari yake na wakakubaliana kila mmoja apite njia tofauti. Tukio lote zima lilichukua dakika 3 pekee. Sasa muda ambao alarm iliwashwa na taarifa kuwafikia polisi, Mario pamoja na rafiki zake walikuwa wameshatokomea kusikojulikana. Isivyo bahati, moja ya gari 8 ambazo aliiba ilipata ajali, ambapo jambo hilo lilileta shida kubwa baada ya polisi kufika. Katika ajali ile waligundua kuwa gari hilo lilikuwa ni la wizi, na hivyo walimkamata mwizi huyo aliyekuwa akiendesha gari hilo na kumpeleka moja kwa moja kwa ajili ya upelelezi. Akiwa na wasiwasi mkubwa, jamaa huyu aliingia upepo bwana. Aliwaangusha wezi wenzie na kuanza kuwapa ushirikiano polisi, ambapo aliwaeleza kila kitu alichokuwa anafahamu. Aliwaambia pia kuhusu Mario pamoja na Dean. Polisi mara moja waliteua timu ya kuwatafuta na kuwafuatilia wezi wengine iliyoongozwa na wapelelezi ili kuweza kumtrack na kumkamata Dean, kwa kuwa walifahamishwa na yule mwizi waliomkamata ya kuwa yeye ndiye anaongoza genge hilo. Waliendelea kumfuatilia Dean kwa muda na hatimaye mwisho wa siku aliwafanya kufikia katika godown la Yang. Walipaki gari lao karibu na godown na kuanza kufuatilia ni kitu gani kilichokuwa kinaendelea ndani ya godown hilo. Kitu pekee ambacho wapelelezi walikuwa hawakijui ni kuwa rafiki yake Yang ambaye ni Bwana Chao alikuwa akifanya uangalizi mkubwa kwenye eneo lote linalozunguka godown hilo. Muda mfupi alibaini gari la wapelelezi waliokuwa wakifuatilia kilichokuwa kinaendelea katika eneo hilo. Baada ya Yang kusikia juu ya hilo, hakuogopa wala kupanic hata kidogo, na badala yake alikuwa kimya kwa kuwa tayari alikuwa amejipanga kwa kitu kama hicho. Katika kipindi hiki, Yang hakuingiza gari lolote katika godown hilo. Wapelelezi wale, hata hivyo, wasingeweza kuingia ndani ya godown hilo hadi pale watakapojiridhisha juu ya hali ya mashaka ya eneo hilo na watakapokusanya ushahidi wa kutosha iwezekanavyo. Katika kipindi hiki, Yang hakuingiza gari lolote katika godown hilo, lakini bado alikuwa na magari kadhaa pamoja na vifaa vilivyokuwa vinatumika kukarabati magari hayo vilivyokuwa ndani ya godown hilo. Hivyo alitakiwa kuhamisha magari yote pamoja na vifaa hivyo nje ya godown.
lakini walikuwa chini ya uangalizi. Lakini usijali, Mwamba Yeng alikuwa hashindwi kitu bwana. Yeng alileta magari machache makubwa kwenye godown hilo na kuyapakia magari na vifaa vyote, na alipotoka aliwadanganya polisi ya kuwa alikuwa akisafirisha chakula, kwa kuwa kiuhalisia ni kwamba godown lake ilikuwa ni godown la vyakula. Kupitia njia hii, Yeng aliweza kupitisha magari yote ya wizi pamoja na vifaa vilivyokuwa ndani ya godown lile mbele ya macho ya polisi waliokuwa nje ya eneo lile wakisubiri ushahidi. Hawakujua kuwa ushahidi ndio ulikuwa ukisafirishwa mbele yao kabisa, kwa kuwa hawakuwa na uelewa ya kuwa Yeng pamoja na wenzake walikuwa wanafahamu kuhusu uwepo wa polisi wale. Yeng alihakikisha anatoa kila kitu cha muhimu kilichokuwa kinaendana na kazi yake, na polisi walipokuja siku iliyofuata kwa ajili ya upelelezi, waligundua ya kuwa hakuna mtu ameingia wala kutoka katika eneo hilo. Walishangaa mno, na kwa wakati huo waliamua kuendelea na hatua nyingine. Walivunja mlango na kuingia ndani ya godown hilo, lakini hawakufanikiwa kupata chochote. Na hapa walifahamu ya kuwa genge hilo limewashinda pakubwa kweli kweli. Baada ya kuchezewa kiini macho, polisi waliamua kurudi kwa mtu ambaye wanamfahamu kwa jina la Dean. Huyu ndiye waliokuwa wakimfuatilia baada ya kupewa jina na yule dereva mwizi waliomkamata katika ajali. Waliwaza kumkamata Dean na kumshikilia mapema, lakini baada ya kuwaza tena wakaamua kumfuatilia kwanza kwa mara nyingine. Hivyo waliendelea kumfuatilia Dean kwa muda, wakiwa na matumaini ya kwamba anaweza kuwasaidia kupata kundi zima la uhalifu. Walikuwa pia wanataka kufahamu ni sehemu gani magari yale yalipo, maana walikuwa bado hawaelewi kwa kuwa hawakuweza kuyapata katika sehemu yoyote ile. Wapelelezi wale waliomba kibali cha mahakama cha kufuatilia mawasiliano ya Dean, na walipoyapata walikuwa wakisikia maneno yaliyokuwa yakijirudia, "Are the agents still monitoring?", yakiwa na maana kwa tafsiri isiyo rasmi ya kuwa bado wapelelezi wanaendelea kutufuatilia. Did they stop the surveillance? Wameacha kutupeleleza? Na Dean wakati wote alikuwa akijibu "I don't know", yaani sifahamu. Wapelelezi waliassume ya kuwa watu waliokuwa wakiuliza maswali hayo ni partners wa Dean katika operation hiyo, watu ambao walikuwa ndani ya godown lile. Baada ya miezi 6 ya upelelezi na uangalizi, hatimaye mtu muhimu alimpigia simu Dean. Mtu huyu alikuwa ni Kenny. Kenny alimweleza Dean ya kuwa I'm back, akiwa na maana ya kuwa nimerudi, na kumweleza ya kuwa ana oda 260. Lakini hakutaja ni kitu gani hasa ambacho kinatakiwa oda hiyo ya 260. Maneno ya Kenny ambaye ndiye Yeng mwenyewe yalikuwa ni ya kuficha, kana kwamba alikuwa akifahamu ya kuwa anafuatiliwa. Hivyo wapelelezi walikuwa na hisia ya kuwa huyu ndiye kiongozi wa genge hilo na alitaka kuanza tena zoezi la wizi wa magari. Kitu ambacho wapelelezi walikuwa hawafahamu ni kuwa Yeng alikuwa na wasiwasi mkubwa ya kuwa simu zao zinaweza kufuatiliwa. Ndio maana alikuwa akitumia lugha ya kificho kwenye mazungumzo yake, na aliamua kutumia simu kwa muda mfupi na kisha kuziharibu ili polisi washindwe kufuatilia namba ama location yake. Aliwaagiza pia kila mmoja katika genge lake kufanya hivyo hivyo na kuhakikisha kuwa wanabadili mara kwa mara namba zao, jambo ambalo lilifanya zoezi la ufuatiliaji kwa wapelelezi wale kuwa gumu, kwa kuwa ili kuweza kuingilia mawasiliano ya namba yoyote ya simu lazima upate kibali cha mahakama. Hivyo kila mara mtu huyu anapobadili namba ya simu wanahitaji kibali kutoka mahakamani. Lakini wapelelezi wanawezaje kufahamu namba zao mpya baada ya kuzibadili? Siri ni kuwa walikuwa wanafuatilia mawasiliano ya familia mojawapo. Mfano, Dean alikuwa akiwasiliana na mke wake, hivyo anapobadilisha namba walikuwa wanagundua namba yake mpya kupitia simu za mke wake. Baada ya wapelelezi kupata namba mpya ya Dean, walipata kibali cha mahakama kufuatilia mawasiliano yake.
na baadaye kupitia simu zake na washirika wake, wapelelezi wanaweza kubaini namba zao. Mchakato wote ulikuwa ni mgumu na wa kuchosha kweli kweli, lakini ulikuwa na manufaa makubwa kwa wapelelezi wale. Walikuwa na matumaini ya kuwa watafanikiwa kupata matokeo makubwa. Wakati huo, wapelelezi walikuwa tayari wamempiga gepu kubwa, yaani hatua moja mbele Bwana Yeng, kwa mara ya kwanza kabisa tangu mwanzo wa stori hii. Na kitu kilichofanya mambo yawe magumu zaidi ni kuwa wasaidizi wake walikuwa hawachukui tahadhari kama alivyokuwa akifanya yeye. Kwa mfano, Chao, mshirika wake kutoka China, alikuwa anaweza hata kuongea kwenye simu na kueleza eneo gani wanaloenda kupata chakula cha jioni. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kuwafuatilia, na wapelelezi walinufaika sana kupitia taarifa hizi. Na walichokifanya, walituma afisa mpelelezi Shushushu ambaye alikuwa ni raia wa China katika mgahawa ule ambao Bwana Chao na Yeng wamekuwa wakienda. Kwa mara ya kwanza waliweza kumtazama kwa ukaribu kabisa mwamba aliyekuwa akiwachanganya kwa kipindi cha miaka kadhaa. Shushushu yule afisa wa Marekani mwenye asili ya China aliweza kusikia mazungumzo yao waliokuwa wakizungumza, ambapo walizungumzia kupanga godown jipya, na alifanikiwa pia kujua ni sehemu gani lilipo godown hilo. Mara moja wapelelezi walienda kulifuatilia godown hilo, lakini sasa hivi upelelezi wake utakuwa tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Hawakutaka aina yoyote ya gari ya polisi kuonekana katika eneo hilo, wala polisi wa aina yoyote. Walichokifanya ni kuweka kamera za usalama katika majengo yaliyokuwa yanazunguka godown hilo, kamera ambazo zitawafanya kuona kila kona ya eneo hilo. Na walifanikiwa pia kuweka kifaa cha GPS katika moja ya kontena lililokuwa likienda katika godown hilo. Kwa hatua hii, wangefahamu fika ni sehemu gani magari hayo yalikuwa yakienda. Kwa mara ya kwanza hali ilibadilika, na polisi kwa mara ya kwanza kabisa wakawa ndio wanashikilia mchezo mzima. Wakati huo Yeng alikuwa hana idea yoyote ni nini kilichokuwa kinaendelea. Hivyo aliendelea kufanya kazi yake kama kawaida, kuingiza gari mpya kwenye godown hilo. Hiyo haitoshi, lakini pia Yeng alibuni mbinu nyingi zaidi na mpya za kuiba magari mengi kutokana na mahitaji makubwa kuongezeka kwa wanunuzi nchini China. Moja ya njia iliyokuwa na akili nyingi ni kuiba magari katika parking za garage, ambapo wamiliki wa magari mara nyingi huacha funguo zao kwa walinzi. Mario Lopez, rafiki wa Dean, alicheza dili na moja wa walinzi wa gereji hizi na kumwambia kuwa kwa kila gari watakaloiba atapata $500. Kiasi hicho cha fedha kilikuwa ni kizuri kumshawishi mlinzi kutokana na mshahara wao kwa wakati huo ulikuwa ni mdogo. Kwa hatua hiyo, wataweza kuiba kiwango kikubwa cha magari katika gereji hizi. Mara moja walipanga kikao na mlinzi huyo katika gereji yake, na kisha walimfunga na kumnyang'anya funguo za magari na kumwacha ndani ya gereji. Walifanya hivi ili kuhakikisha hakuna mtu yeyote anayeweza kumdhania mlinzi huyo ya kuwa amewasaidia kwenye mpango wao. Kisha waliendesha na kutokomea na magari mengi ya kifahari. Muda mfupi baadaye, mtu mmoja alifika katika gereji ile na kumkuta mlinzi kafungwa na kulala chini ya sakafu. Hivyo akapiga simu polisi mara moja. Wakati ambao polisi wamewasili katika gereji hiyo, magari yote yaliyokuwa yameibwa tayari yalikuwa yamefika katika godown jipya la Bwana Yeng. Hebu subiri kidogo. Utakumbuka mwanzoni tumesema kuwa wezi hawa walikuwa wakisubiri siku mbili baada ya kuiba gari kabla ya kulipeleka katika godown. Isivyo bahati, katika kazi hatari yoyote kama hizi, mara nyingi mtu anaanza kujisahau na kuchukulia poa baada ya kuona mambo yamekwenda vizuri, na hivyo kupoteza umakini kadri muda unavyokwenda. Na hiki ndicho ambacho kilimtokea Bwana Yeng pamoja na genge lake. Hivyo walichukua magari yote walioyaiba kwenye gereji moja na kuwapeleka moja kwa moja kwenye godown hilo, bila ya kuwaza ya kuwa miongoni mwa magari hayo yanaweza kuwa na kifaa cha GPS. Mmoja wa wamiliki wa gari zilizoibiwa Aliwafahamisha polisi wa eneo lake na hivyo kuanza kulifuatilia hadi pale mmoja wa askari polisi alipowasili katika godown la Bwana Yang. Afisa huyo wa polisi alikuwa anatokea kituo cha karibu na hivyo hakufahamu chochote kuhusu upelelezi ambao ulikuwa ukiendelea juu ya genge hili la uhalifu. Hivyo alienda moja kwa moja kwenye godown hilo na kutaka kuingia ndani. Kawaida kabisa, alikuwa anataka kufahamu ni kitu gani kilikuwa kinaendelea katika eneo hilo, sehemu ambayo signal za GPS ilionyesha. Alikuwa hategemei kabisa kuwa katika eneo hili genge kubwa la wizi wa magari katika taifa la Marekani lilikuwa linafanya kazi. Upande mwingine, wapelelezi wale wa mwanzo walikuwa wakiendelea kuchunguza eneo hilo kupitia kamera walizokuwa wamezifunga kuzunguka eneo hilo. Katika kamera hizo, walipomuona polisi huyo katika eneo hilo, walifahamu fika ya kuwa upelelezi wao ulikuwa unakwenda kuvurugwa na hakuna chochote wangeweza kufanya kabla ya kuwasili kwenye godown lile. Wakati polisi yule akiwa karibu kuingia kwenye godown lile, wafanyakazi wa eneo hilo kwa haraka sana wakaanza kuonekana wakitoka nje huku wakikimbia. Hii ikiwa na maana ya kuwa walikuwa tayari wameshaliona gari la polisi kupitia kamera zao za usalama. Baada ya wapelelezi kuwaona wafanyakazi wale wakikimbia, waligundua kuwa wanapaswa kufanya jambo kwa haraka sana. Huu ndio ulikuwa wakati sahihi wa kuingilia na kuwakamata memba wote wa genge hilo. Kulikuwa hakuna wakati mwingine wowote. Walifanikiwa kuwakamata wafanyakazi waliokuwa ndani ya godown na wale wengine waliokimbia. Lakini kwenye timu hiyo, Bwana Yang waliyekuwa wakimfahamu kwa jina la Kenny hakuwepo katika kundi hilo. Na walifahamu ya kuwa kama atapata taarifa atakimbia tena kwa mara nyingine. Kwa bahati nzuri, walikuwa wakifuatilia kamera za usalama na kupitia kamera hizo waliweza kubaini mwishoni kabisa sehemu ilipo nyumba yake. Hivyo polisi walikuwa wakimfuatilia kupitia kamera hizo bila ya yeye kufahamu wakati wote nini kilichokuwa kinaendelea. Na baada ya wafanyakazi wote wa godown kukamatwa, kikosi kilichokuwa kinamfuatilia Kenny ambaye ndiye Yang kilipokea maagizo kuvamia nyumba yake. Na hatimaye Kenny alikamatwa akiwa anataka kutoroka nyumbani kwake nyakati za usiku. Na baada ya mahojiano walifahamu jina lake halisi. Jina lake halisi siyo Kenny bali Minjing Yang, na walifahamu zaidi ya kwamba aliwahi kuhudumu katika jeshi la China, na hapo ndipo walipofahamu kwa nini mtu huyo aliwachanganya kwa miaka yote bila kumbaini. Lakini isivyo bahati, walishindwa kubaini ni wapi magari hayo yalikuwa yakienda wala yalikokuwa yakiuzwa, kwa kuwa uvamizi wa polisi ulifanyika kabla ya kina Yang kusafirisha mzigo wa magari waliokuwa wameiba jijini New York. Hatimaye, baada ya kufikishwa mahakamani, Yang alikiri kosa la mtandao wa rushwa. Ilionekana ya kuwa mamlaka hazikuweza kumfunga Yang kwa makosa ya wizi wa magari kwa kuwa hakuwa akiiba magari na hakuna ushahidi wowote ya kuwa alikuwa akifanya hivyo. Hapa ndo utaelewa kwamba akili ya Yang kuanzia mwanzo ilikuwa ni ya mbele na ya kipekee zaidi. Sasa Yang alihukumiwa kifungo cha miaka 10 pekee, licha ya kuwa kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita aliweza kuiba maelfu ya magari na walikadiria kuwa atakuwa ametengeneza faida ya kiasi cha dola milioni 40 wakati huo, ambazo kwa sasa ni sawa na dola milioni 75, ambazo ni sawa na bilioni 190 na milioni 185 za Kitanzania. Lakini licha ya fedha zote alizoingiza, ni kwamba mamlaka za nchini Marekani hazikufanikiwa kupata fedha zozote kwa kuwa